Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima, wapendwa, kumshukuru sana Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA, kaka yangu na rafiki yangu, kwa kukubali mwaliko huu na kufika hapa. Mheshimiwa, naomba nikukaribishe hapa, nikukabidhi kitabu na nakupa vitabu viwili, cha kwanza na cha pili, na baadaye usalimie Watanzania wanaokupenda sana hapa. Nisikie makofi mengi, haleluya. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki na asante sana kwa kufika. Nimebarikiwa na uwepo wako hapa. Nimesikia kubarikiwa sana. Mungu akubariki sana. Karibu tusalimie kwa maneno machache. Nisikie makofi mengi tena jamani.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Baba mchungaji na Wakristo wenzangu, nilipopata mwaliko kutoka kwa baba mchungaji Kimaro kuja kushiriki shughuli ya leo, kwanza nilimwambia sina uhakika kama nitaweza kupata nafasi kwa sababu nilikuwa nina safari, lakini nikamwambia nitaomba kibali cha Mungu niweze kufika mahali hapa. Nikapata dharura nyingine asubuhi, nikachelewa kuja, lakini bado nikawiwa kuja nikitambua wajibu na kazi kubwa ambayo baba mchungaji Kimaro anaifanya sio tu kwa usharika wa Kijitonyama, lakini kwa Wakristo wengi na wasio Wakristo. Huduma yake imekuwa ya baraka, ya upendo kwa watu wengi, na hakika wote wenye nia njema tuna wajibu wa kumunga mkono wakati wote. Ubarikiwe sana baba mchungaji. Ndugu zangu wa Kijitonyama, kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Mnatambua kwamba muda sio mrefu sana nilikuwa magereza kwa miezi 8, na ninatambua Watanzania wengi wa dini mbalimbali, wa makabila mbalimbali, wa imani tofauti waliniombea sana. Wengine waliniita gaidi, Watanzania wakasema Mbowe si gaidi. Napenda kuhakikishia mimi si gaidi na sikusudii kuwa gaidi na sitakaa niwe gaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nashukuru sana kwa wale wote ambao kwa njia moja ama nyingine mliweza kulia na mimi na familia yangu, na hata hatimaye mamlaka zikaamua kutuachia huru. Baba, nakupongeza sana na nalipongeza sana usharika wa Kijitonyama. Mimi ni msharika wa KKKT, lakini nasali katika kanisa la Azania. Lakini sifa za usharika wa Kijitonyama tunao na tunazo, na tunajua umoja na ushirika ambao mmekuwa mnaufanya katika kanisa lenu. Na mara ya mwisho nilikutana baba mchungaji kule Mamba katika msiba wa mzee wetu ambaye tulikwenda kumlaza na Mheshimiwa Kimaro, na ujumbe mkubwa sana kutoka Kijitonyama tulishiriki wote kule Mamba Mkolowonyi kwa ndugu yetu Shayo. Mimi baba nakuomba nikuombe ufanye wajibu mwingine zaidi ya huu ambao umeshaufanya. Umeandika vitabu kutoka ndoto mpaka hatima, na sasa umeandika tena kujitunza nafsi. Ni mambo mema. Naomba niongeze mawili ambayo nakuomba ukipata nafasi na busara na kibali cha Mwenyezi Mungu uiandikie tena kitabu kingine. Ninakuomba uandike kitabu kuhusiana na haki katika taifa. Na nilivyotoka magereza siku ya kwanza nikaenda kuonana na Mheshimiwa Rais Ikulu. Nilimwambia Mama Rais kwamba mimi sina kinyongo na mtu yeyote. Nachokuomba, tofauti zenu za upinzani na Chama cha Mapinduzi kutokuaminiana ni kwa sababu tunahubiri lugha tofauti kuhusiana na neno haki. Na nikamwomba Mheshimiwa Rais tuache kuzungumza habari ya amani katika nchi, tuzungumze haki katika taifa. CCM wahubiri haki, CHADEMA wahubiri haki, wasio na chama wahubiri haki, haki makanisani, haki kazini, haki mahakamani, haki kwenye uchaguzi, kila mahali justice iprevail, taifa hili litakuwa mahali salama sana pa kuishi. Namshukuru Rais, naye aliniambia anaamini hivyo vile vile, na tumeendelea kufanya mazungumzo na serikali, na nina imani kuna siku moja haki itapatikana, japo sio kazi nyepesi sana kama ambavyo wengi mngetamani ifanyike kwa siku moja, lakini angalau tumeanza vizuri. Namshukuru Rais, namshukuru Mungu, na ninyi wote muweze kuihubiri haki wakati wowote. Kwa hiyo baba, ukiweza kuandika kitabu kinachohusu haki, hasa nikizingatia maneno ya kibibilia kwamba haki hunyanyua taifa. Nimesikiliza rafiki zangu, ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri Nape, Mheshimiwa Waziri Mwigulu, mmezungumza hapa. Unaona viongozi hawa wanataabika kwa mamlaka na nafasi za uongozi walizopewa katika taifa letu. Lakini wote ni kweli tuna tatizo kubwa la kujitunza nafsi katika taifa hili. Ni tatizo la msingi. Lakini tatizo hili limeanzia wapi? Tatizo hili linaendelea na litakuwa zaidi kama tutaiweka haki kuwa ni fakta ambayo sio ya msingi katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tukirudisha nafsi, tukitunza nafsi zetu kwa kuihubiri haki na kuitenda haki wakati wote, na haki ionekane imetendeka, hakika taifa letu litakuwa mahali salama sana pa kuishi. Jambo la pili ambalo naomba Mheshimiwa Baba Mchungaji ikupendeze vile vile, mimi naliandikia na wewe ikiwezekana uliandikie, ni suala la hofu katika nchi. Hii nchi imejaa watu wana hofu na woga. Tuna nidhamu ya woga, nidhamu ya hofu. Na ni kwa sababu ya maisha ambayo pengine tumeyapitia kwa njia moja au nyingine. Baba Mchungaji, nimesema mara nyingi na naomba nirudie. Dunia yetu imekuwa mahali pagumu na pabaya sana pa kuishi, sio kwa sababu watu wabaya ni wengi, ila ni kwa sababu kuna watu wema wengi sana wameamua kukaa kimya, wakaruhusu ubaya ukatamalaki. Tutakapokuwa watu wema, tunapaza sauti zetu katika kila nafsi kuhakikisha kwamba haki inapatikana katika nchi yetu, nidhamu inapatikana katika nchi yetu. Tukemee maovu tunayaona yanayofanyika. Tuache kuwasifu viongozi, tuache kuwatukuza viongozi, tuwaone viongozi kama watu ambao wana kibali cha kutuongoza katika misingi ya kweli na haki. Nchi yetu itakuwa ni nchi njema sana ya kuishi. Baba Mchungaji, nikushukuru kwa mwaliko huu. Ni heshima kubwa sana kwangu kuzungumza mbele ya usharika wako na kushiriki kitendo chako cha kuzindua kitabu chako cha pili. Mungu akubariki na kazi hii ikawe ya baraka. Na mimi nitachangia na familia yangu angalau milioni 5.
Makofi mengi kabisa.
Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Nisikie vigelegele kabisa vya shangwe. Haleluya. Mheshimiwa Mbowe, kaka yangu na rafiki yangu, Mungu akubariki. Hongera sana kwa yote. Nimesikia speech yako kwa sikio la ndani na nakuahidi kwenye madhabahu hii, maandiko hayo mawili na vitabu hivyo viwili kwa neema ya Mungu nitaviandika ili kanisa na nchi iweze kupona. Nimepokea ushauri wako kwa moyo wa unyenyekevu sana.